Mgombea urais kwa tiketi ya Chama Cha Mapinduzi CCM Dr. John Pombe Magufuli amesema akipewa ridhaa ya kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ataanza kutatua kero ya maji katika jiji la Dar es Salaam, kwani kero hiyo inachangia kutokea kwa mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu unaosababisha vifo vingi vya Watanzania. Dr. Magufuli ameyasema hayo leo katika viwanja vya Biafra jijini Dar es Salaam na kuongeza kuwa wananchi wa Dar es Salaam wanahitaji maji kiasi cha lita milioni 500, lakini kwa sasa zinapatikana lita milioni 350. Hivyo akiwa rais atahakikisha anaharakisha mradi wa maji utakaosaidia kupatikana kwa lita 780 milioni, mradi uliokwamishwa na mtu mmoja aliyepeleka serikali mahakamani.
Kuna mtu mmoja, tajiri mmoja, amejenga nyumba yake kwenye mabomba pale. Walipotaka kupitisha mabomba, akaipeleka serikali mahakamani. Kesi ile imechukua mamiezi inapita, haiamuliwi. Wananchi huku wanakosa maji, wanaendelea kufa na kipindupindu. Wao wanakunywa maji ya Kilimanjaro ya Dasan, wananchi wa kawaida wanaendelea kunywa maji machafu na kufa na kipindupindu. Watu wa mahakama kesi hawamalizi kuihukumu. Nataka niwaambie, na kuna mambo mengine yanaleta uchungu kweli. Zimebaki siku 5 nitakuwa rais. Zimebaki siku ngapi? Nitakuwa nani? Nataka ile kesi iishe haraka.
Aidha, Dr. Magufuli amesema atakapokuwa rais hatawabagua Watanzania kwa sababu ya vyama vyao, na kuongeza kuwa kiongozi yeyote anayebeza kuwa Tanzania haijapiga hatua katika maendeleo atakuwa ni mwepesi wa kusahau au anaanza kuugua ugonjwa wa kichaa.
Panapojitokeza mtu na ukakuta alikuwa ni kiongozi na wengine viongozi wakubwa kabisa, nafasi kubwa kabisa za kuwa wasaidizi wa marais, halafu akasimama hadharani akatamka kwamba hakuna chochote kilichofanyika katika miaka 54 ukijumulisha na wakati wake akiwa kiongozi, ujue labda ni mwepesi wa kusahau au anatafutwa ugonjwa wa ukichaa au anaota anafikiri yuko ni usiku.
Naye Waziri Mkuu mstaafu Jaji Joseph Sinde Warioba alikuwa na haya ya kusema.
Kuna maneno yameenezwa na baadhi yetu viongozi kwamba uteuzi wa mgombea wetu ulifanywa kwa kukiuka katiba na kanuni za CCM. Sio kweli. Nataka tulifanyie ufafanuzi. La pili, kuna maneno yamesemwa kwamba CCM imeishiwa pumuzi na ikae kwenye bench watu wengine wachukue. CCM haijaishiwa pumuzi.
Akiomba kura katika viwanja hivyo vya Biafra, mgombea ubunge wa jimbo la Kinondoni Idi Azan anasema,
Mwaka huu lazima tukuchague John Pombe Magufuli kuwa rais wetu, na tumeamua kukuchagua kwa sababu wana Kinondoni wote na nafikiri Watanzania wote wanafahamu kwamba wewe ni mtendaji mzuri, na katika wizara zote ulizopita ulifanya kazi nzuri sana kuhakikisha mambo yanakwenda mbele, kuhakikisha unawasaidia wananchi wetu.
Peter Edson, Mwananchi Digital.